Okay, mambo vipi dada?
Poa.
Habari zinaendaje?
Salama.
Tupo Mlimani City, tamasha la filamu. Wewe umekuja kama nani?
Mimi nimekuja kama msanii.
Ah, wewe ni msanii?
Eh.
Msanii wa filamu?
Msanii wa Bongo Movie.
Ah, Bongo Movie. Umewahi kufanya filamu yoyote?
Filamu nilivyofanya nyingi tu, yani kama tatu hivi. Sio nyingi sana lakini kama tatu. Sina uzoefu sana kwa sababu ndo kwanza naanza.
Yes. Hapo hapo ninapotaka. Ni changamoto gani ambayo umewahi kupitia ukasema hii ilikuwa pasua kichwa?
Da. Yaani changamoto kivipi?
Kwenye uigizaji kwamba hii sini nimepangiwa sini lakini nimeenda nayo lakini nimepata ugumu sana kupita nayo.
Ah, sini ya kuua kakaangu.
Sini ya?
Kuua.
Ilikuwaje hiyo sini?
Da. Yaani siku ile, yani unajua kuna ile hali yani kuna ile kitu unajua matendo ambayo hujazoea kuyafanya. Afu ukiambiwa ufanye. Unavaa husika, si unajua? Kwamba unavaa husika wa muuaji na maana anachukua na kukili. Yaani ile ilikuwa ngumu lakini niliweza, namshukuru Mungu, niliweza, mambo yalikuwa sawa.
Okay. Okay.
Lakini ilikuwa ni ngumu sana.
Aise, pole sana. Kwenye filamu hizi kuna changamoto nyingi watoto wa kike mnazipitia. Umewahi kutoa rushwa ya ngono?
Hapana kwa kweli. Ila wanatokea watu wanakushawishi lakini ndio hivyo inabidi tu usimamie kwenye misimamo yako, si unaelewa eh? Hasa ukisema umpe kila mtu mwisho wa siku ufanikiwi, yani hivyo. Ni vile tu jamani mtu support basi.
Okay. Sasa hivi kuna tamthilia nyingi sana zinafanya vizuri. Ni tamthilia gani ambazo unazipenda sana sasa hivi?
Tamthilia yangu pendwa mimi Kombolela.
Okay, Kombolela eh.
Kombolela mimi naielewa sana kwa sababu ipo kwenye uhalisia. Afu mimi unajua nimekaa Uswahilini eh? Yaani mtoto wa Uswahilini. Kwa hiyo nikiangalia naona mbona hivi vitu mbona vinatokea mtaani, si unaelewa? Yaani hivyo na mimi nimezaliwa kwenye familia watu wengi wengi. Kwa hiyo yani hivyo yani.
Okay, kitu gani unatamani kibadilike katika filamu zetu za hapa Tanzania?
Kitu gani natamani kibadilike?
Yaani kimekuwa kama mazoea tu lakini unaona
Yaani kibadilike na kimekuwa kama mazoea.
akiendi vizuri.
Wapunguze rushwa.
Okay, rushwa kivipi?
Yaani unakuta sometime unaweza kaongea na director vizuri, mwisho wa siku anakuchenjia au mpaka utoe rushwa, si unajua? Sometime kama si wasichana tunaathirika sana. Unakuta ushapangiwa location kila kitu, oh mpaka nikubalie nilichokuomba, kwa unakuta tunapata changamoto.
Okay.
Yaani hivyo.
Kwa kumalizia, sine gani huwezi kucheza kabisa kabisa hata iweje?
Sini gani ambayo siwezi kucheza? Nipo kwenye jeneza, siwezi.
Kwenye jeneza eh? Unaogopa eh?
Naogopa sana. Yaani naogopa. Siwezi kucheza.
Asante dada.
Haya, asante.